Hekima ya Mungu ni ujuzi wa kiungu ndani ya mtu unaojibu hayo maswali ambayo tumeyataja. Unaweza ukapata majibu ya haya maswali ya nini, lini, nani, namna gani, wapi, kwa ujuzi tu wa kibinadamu. Common sense ikakwambia huyu sio mtu sahihi, au shule uliopita ikakwambia au hapa sio, hiki ni sahihi, hiki sio sahihi. Lakini bado hivyo unaweza ukatumia hivyo vitu vyote na bado ukafeli. Lakini hekima ya Mungu ni ipi sasa? Ni ujuzi wa kiungu ndani ya mtu unaompa kujibu hayo maswali ya nini, lini, kwa nini, namna gani, nani na wapi, alafu na kumpatia mtu uwezo wa kutenda sawasawa na huo ujuzi uliozaliwa ndani yake. Kwa hiyo ni ujuzi ambao unakupa kujua nini cha kufanya, na huo ujuzi unatokana na nani? Unatokana na Mungu. Hautokani tu na elimu, unatokana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye majibu ya maswali haya ndiko kumefungwa kusudi la mtu. Kwa hiyo ukijua nini cha kufanya, lini ufanye, kutokea kwenye ujuzi wa kimungu, ufanye kwa namna gani, ufanye na nani, ufanyie wapi, alafu kaanza kutenda, utagundua kupitia kujua hivi vitu na kuvitenda utakuwa unatembea kwenye kusudi la Mungu. Kwa hiyo hekima ya Mungu ni nini pia? Hekima ya Mungu inampatia mtu masuluhisho ya kimungu katika changamoto na mafumbo mbalimbali ya maisha. Hekima ya Mungu umpa mtu masuluhisho ya kimungu. Inawezekana masuluhisho ya kitabibu yameshindikana, hekima ya Mungu inampa mtu masuluhisho ya kimungu. Inawezekana elimu imeshindwa kutatua, hekima ya Mungu inakupa suluhisho ambalo elimu imeshindwa kutatua. Kwa hekima ya Mungu inampatia mtu masuluhisho ya kimungu katika changamoto na mafumbo mbalimbali. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6 anasema, lakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii wanaobatilika, bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliiazimu tangu milele kwa utukufu wetu, kwa utukufu wetu, kwa kung'aa kwetu, kwa kufanikiwa kwetu, kwa kustawi kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ambayo wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja, kama wangalijua wasingemsulubisha Bwana wa utukufu. Tukienda mstari wa 10, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho Mtakatifu.